Kama kawaida yangu bwana, mimi sitaki kukuboa bwana ndani ya Makala Simulizi. Hii ni sehemu ya tatu. Hatutaki kupoteza muda kabisa. Twende chapchapu ili tuhakikishe kwamba tunaunganisha matukio vizuri. Hii ndio ile sehemu ya tatu bwana ya simulizi yetu hii pendwa kabisa. Naamini umejipanga, umejizatiti kabisa katika kusikiliza mwanzo hadi mwisho. Basi karibu sana tuweze kwenda sambamba. Mimi ni BHB wa Makala Simulizi, na hii ndiyo Makala Simulizi yenyewe, na hii ni Pumzi ya Mwisho kutoka kwa Hamza Stories. Namba yake ya simu iko hapo, ukiangalia katika video hii utaiona mkono wa kushoto hapo utaona namba yake ya simu. Karibu twende sambamba sasa katika mwendelezo wa simulizi yetu. Sikuamini kabisa kama eti sherehe yangu mimi ya kuzaliwa ndio inahudhuriwa na bilionea mkubwa kama babake Osman. Nilipojitokeza sikuonesha dalili yoyote kuwa nilikuwa nimetingwa na mawazo. Nilienda kumsalimia babake Osman. Alikuwa akinipenda sana na mara zote alikuwa akisema kwamba eti natembea na kiungo chao, japo alikuwa akisema kama utani tu, ila ilikuwa ni ukweli. Nilikuwa natembea na figo ya Osman. Tulicheka pamoja pale. Nilipogeuka nilikutana na mama yake Osman, naye alitabasamu sana aliponiona. Tulisalimiana vizuri sana. Ilikuwa ni sherehe ndogo ambayo iliyobadilika na kuwa kubwa tena yenye heshima sana, hadi watu tuliokuwa tumewaalika walishangaa. Walinionyesha mahali alipo Osman. Alikuwa amesimama na rafiki yake. Nilienda kumsalimia huku macho yangu yakimtafuta sana Moses mahali alipo. Osman alinikumbatia kisha alinishika mkono huku akiendelea kuniuliza maswali ya hapa na pale. Punde shughuli ilianza. Mama yangu sikumuona kabisa, licha ya kupepesa macho huku na kule, sikumuona kabisa. Sasa MC wa shughuli aliniita katikati ya watu waliokuwa wamesimama. Nilitembea taratibu sababu nilivalia gauni refu hivi lenye rangi ya dhahabu. Nijisifie tu mimi mwenyewe. Kwa nijisifie tu mimi mwenyewe, maana najua nikisubiria kusifiwa hapa duniani aisee naweza nikazeeka sijasifiwa. Of course nilikuwa nimependeza sana. Nilikuwa nimevaa gauni fulani hivi la rangi ya dhahabu na nilikuwa nimependeza mno. Of course hata mimi nilikuwa nikijitazama hivi najikubali kwamba nimependeza. Oh, leo bwana ni siku nzuri na yenye baraka kutoka kwa Mungu. Ndugu yetu Jacklin leo ametimiza miaka 28. Bahati iliyoje kwake, na kwamba sherehe yake amehudhuriwa, na sherehe hii imehudhuriwa na bilionea ambaye ndiye baba wa Osman, ambaye pia ameandaa shughuli hii kwa ajili ya Jacklin. Leo ni siku nzuri sana ndugu zangu, alisema MC. Kisha watu walipiga makofi pale, wakapiga makofi mengi sana. Bado mimi nilikuwa nikiangaza macho yangu kumtafuta Moses. Sasa bahati nzuri nilimuona akiwa amesimama nyuma akiwa anaangalia tukio lilivyokuwa likiendelea. Na yeye alikuwa yupo amekodoa macho. Nilitabasamu ili tu mambo yaweze kwenda, ila nilipoteza uwezo wa kujiamini kabisa. MC aliendelea. Namkaribisha Osman Dhabi aje mbele atuambie siku ya leo amemwandalia nini Jacklin. Makofi tafadhali. Makofi mengi pale yalipigwa. Bilionea Mzee Dhabi naye alikuwa akifurahi pamoja na mke wake hapo. Hapo sasa walipokuwa wanafurahi, hapo ndipo nilipomwona mama yangu akiwa amesimama kando ya familia hiyo ya kitajiri. Mama alinipa ishara ya kukubali kitakachotokea pale. Nilishindwa kumuelewa ni kwa nini nikubali, kwa sababu sikujua kilichokuwa kinataka kwenda kutokea.
Lakini mama yake akawa ananionyesha ishara kwamba niweze kukubali chochote kitakachotokea pale. Nikaanza kuwa na moja kichwani, nikasema mambo ya mama haya anaweza kukuambia ukubali afu kashangaa unakubali kitu cha hatari. Basi mimi nikawa nimenyamaza. Osman alipofika karibu na mimi alisema, wakati nakutana na Jacklin kwa mara ya kwanza nilimuona ni mwanamke msumbufu, asiyejali, mkorofi, lakini nilivyokuja kumwelewa niligundua ni mwanamke wa tofauti sana. Maneno hayo aliyasema Osman. Wote walipiga makofi, hata mimi nilitabasamu, maana nilikumbuka jinsi ambavyo nilivyokutana na Osman kuanzia kwenye pikipiki hadi kwenye mvua. Nilicheka. Kwa muda mfupi amenitengenezea kumbukumbu zisizofutika katika maisha yangu. Leo kwenye siku yake ya kuzaliwa nilifikiria ni zawadi gani ambayo naweza kumpa ili afurahi. Niliona nimnunulie gari aina ya Cadillac. Hii hapa ni Cadillac Escalade ya mwaka 2021. Niliona kwamba zawadi hii itamfaa na itaburudisha moyo wake, na vile vile na mimi nitafurahi kwa yeye kuipata zawadi hii. Shangwe nyingi pale msikilizaji ziliibuka. Makofi yalipigwa sana. Gari hii ina thamani ya milioni 600. Ni zawadi ambayo moyo wangu umeridhia kwake. Lakini pia napenda kumwomba Jacklin. Maneno ya Osmani hayo msikilizaji. Osmani alisema, kisha alipomaliza kusema pale alipiga magoti akanitazama. Nikaiona ishara kuwa anataka kunivisha pete kidoleni. Nilishtuka nilipomwona akitoa pete kwenye mfuko wa koti lake lile la suti. Wewe, nipe ruhusa niwe mume wa Jacklin. Maneno haya si rahisi, si rahisi kabisa mtoto akayazungumza mbele ya wazazi wake. Maneno haya si rahisi kabisa kabisa, hasa kwa mtoto kuzungumza mbele ya wazazi wake. Jacklin, nimeshindwa kufikisha hisia hizi kwako. Nimeona leo ni wakati sahihi wa kufanya hivi. Msikilizaji wangu, mimi nilimtazama Osman akiwa anaongea. Nilimtazama Osman kama vile nataka kumuuliza maswali ambayo hata sikujua niulizaje. Nilipogeuza macho yangu nilikutana na Moses, mama na wazazi wa Osman. Macho yote yalikuwa yako upande wangu. Wote walikuwa kimya kusikiliza nitasemaje. Niliishiwa nguvu jamani. Jamani. Msikilizaji usiombe, niliishiwa nguvu. Osman alinishika mkono akawa sasa ananivisha ile pete taratibu kabisa. Nilikuwa kama mgonjwa wa koma. Ghafla nilishtuka nikasema, hapana Osmani, siwezi. Siwezi Osmani. Nilisema pale, kisha mimi nilivua ile pete nikamtupia Osmani. Watu walijawa na mshangao mkubwa sana. Chozi lilimbubujika Osmani. Jacklin, tafadhali fanya kwa ajili ya wazazi wangu na kuomba. Alisema pale Osmani akawa ananiambia, please, naomba ufanye kwa ajili ya wazazi wangu. Osmani, siwezi Osmani. Siwezi kuidhuru nafsi yangu. Siwezi kuuza upendo wangu Osmani. Unajua fika nina mtu wangu. Unaelewa hilo jambo? Nilisema kwa sauti kubwa na watu walikuwa kimya sana. Walikuwa wakisikiliza maongezi yetu. Jacklin, hili ni ombi langu kwako. Baada ya hapa sitakuwa na uwezo wa kukuomba chochote tena. Tafadhali sana Jacklin. Osman aliniambia. Kisha aliushika mkono wangu ili anivishe tena ile pete. Nilimsukuma kisha mimi niliondoka pale. Nilikimbilia nje kabisa. Moses alinifuata huko nje. Tulichukua bajaji na kuondoka pale nyumbani. Nilipomsukuma Osman alianguka, hali yake ilibadilika, alikimbizwa hospitali. Heka heka ilikuwa ni kubwa pale nyumbani. Watu walikuwa wakijiuliza Kulikoni? Mzee Dhabi alihangaika kwa ajili ya mtoto wake. Sasa muda mchache watu waliondoka pale nyumbani. Alibakia mama akiwa analia tu. Na mimi sasa nilikuwa nikilia ndani ya bajaji. Sio kwamba nilikuwa simpendi Osman, ila tayari nilikuwa na mwanaume ambaye niliyempenda sana ambaye ni Moses. How ningefanyaje sasa? Nilikuwa nimeshabadilisha hali ya hewa. Nililia sana nikiwa ndani ya bajaji. Moses alinibembeleza hadi tulipofika kwake. Tukiwa chumbani aliniuliza. Akawa ananiuliza sasa, nini kinaendelea Jacklin? Aliniuliza akiwa amekaa pembeni. Chozi lilikuwa likinibubujika vibaya mno. Nilimwaza mama yangu, nilijua nimemkosea sana mama. Mama alikuwa anatamani sana mimi niweze kuolewa na Osman, alafu nimemkosea. Nilijua mama yangu hali yake sio nzuri. Nikamwambia Moses, hakuna chochote kinachoendelea kati yangu na Osman. Nimeshangaa ameita wazazi wake kwenye sherehe yangu ya kuzaliwa. Isitoshe hakuwahi kuongelea kuhusu mapenzi. Nimeshangaa alipotaka kunivisha pete. Nilimwambia Moses huku wakati huo nikiwa mimi najifuta machozi. Simu yangu ilikuwa ikiita sana na aliyekuwa akinipigia alikuwa ni mama yangu. Niliamua kuizima kabisa. Aliniuliza, yule ndio ambaye amebadilisha maisha yenu? Nikamwambia ndio Moses, ni yeye. Haingii akilini mtu aje tu atake kukuvisha pete. Lazima kulikuwa na kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea kati yenu. Moses, tafadhali naomba uniamini. Nisingelimkimbia kwa ajili yako. Ile ni familia ya kitajiri sana. Kama sio wewe ningelikuwa nimekubali lile jambo. Ila upo wewe mwanaume ambaye ninayekupenda Moses. Hebu tuliza akili yako Jacklin. Kesho asubuhi tutaongea jambo moja. Alinijibu pale Moses, na kisha mimi nilipata muda sasa wa kupumzika. Nikasema jamani. Nikasema lakini hamna shida. Sasa upande wa mama yangu, yeye hakulala kabisa. Hakula chakula, alikesha kunipigia simu bila kupokea majibu yoyote kutoka kwangu. Usiku ulikuwa ni mwingi. Ilimbidi sasa aingie ndani. Usiku huo taarifa kutoka maabara zilisema kwamba hali ya Osman inaweza kuwa mbaya zaidi baada ya miezi miwili kutokana na figo, lile figo lingine ambalo kufanya kazi kwake kulikuwa ni kwa kiwango kidogo sana. Taarifa hii ilikuwa ni mbaya sana na isiyopendeza kabisa katika masikio na moyo wa mzee Thabi na mke wake. Wote kwa pamoja walihuzunika sana. Walimuuliza Dr. Simon, kwa nini hukusema kabla Osman hajachukua uamuzi wa kuondoa figo moja? Ilikuwa ni sauti ya mzee Thabi ikiwa yenye maumivu makali sana. Kwa nini hukusema? Simon yule daktari akasema, bwana, niliongea naye kabla ya kuchukua uamuzi huo. Lakini cha ajabu alimuhamisha mgonjwa na kwenda kufanya upasuaji India. Aliniomba nisiwaambie chochote kwa sababu alikuwa na uhakika wa kupata figo haraka iwezekanavyo. Tukio lililotokea leo sio tu kwamba limemletea mshtuko, bali mfadhaiko mkubwa sana ndani yake. Maneno hayo aliyasema Dr. Simon. Chozi lilimbubujika sana mama yake Osman. Alikuwa ndio mtoto wake wa pekee, hawakubahatika kupata mtoto mwingine. Laiti kama mioyo ingekuwa inahamishika, basi ningejaribu kuhamisha moyo wa Osman. Mara zote tuliamini tukimpa pesa nyingi mtoto wetu itampa jeuri na kuondoa mapenzi katika moyo wake. Lakini Osman amekuwa dhaifu sana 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 linapokuja suala la mapenzi. Laiti kama ningekuwa na Yaani mioyo hii ingekuwa ina uwezo wa kuhamishika kutoka huku kwenda huku, ningehamisha moyo wa Osman kwa kweli. Anapitia wakati mgumu sana, alafu kwa sababu za mapenzi anaacha kusimama na fedha. Mzee Dhabi alimtuliza sana mke wake pale. Akawa anaongea sana. Akawa anaongea maneno ambayo yalikuwa na machungu sana. Mzee Dhabi akaongea akasema, Dokta, inahitajika huduma gani kwa mtoto wangu? Hospitali gani duniani? Pesa kiasi gani kinahitajika? Nipo tayari kutoa nusu ya utajiri wangu wote kwa ajili ya Osman. Hebu niambie, ni huduma gani inahitajika kwa mwanangu? Hospitali gani? Dunia gani? Wapi? Pesa kiasi gani inahitajika? Hebu niambie. Alisema Mzee Dhabi pale. Dr. Simon alimwambia Mzee Dhabi, unaweza ukapata figo, ukapata kila kitu, lakini huwezi kuondoa mfadhaiko ambao alionao mwanao. Kitu cha kwanza ni kumuondolea mfadhaiko Osman ili kumwandaa kwa ajili ya upasuaji wa kupandikiza figo. Nafikiri kama ikishapatikana jambo la kuondoa huo mfadhaiko, nafikiri Osman mambo yake yatakuwa vizuri. Dr. Simon aliongea, alikuwa akimweleza Mzee Dhabi mwenyewe sasa. Mzee Dhabi akaendelea kuongea akasema, pesa sio tatizo Simon. Niambie hiyo huduma inapatikana hospitali gani duniani? Kiasi gani kinahitajika? Bilionea Dhabi alikuwa akimuuliza Dr. Simon kwa sababu alielewa kwamba mfadhaiko huo unaweza ukaondolewa na pengine kuna dawa fulani zinapatikana duniani. Hakujua ni nini kilikuwa kinazungumzwa. Mfadhaiko huondolewa na kilichosababisha mfadhaiko. Na tumaini ambalo lililokuwa limepotea, ambalo ni tumaini alilokuwa nalo, ndilo lenye kuondoa huo mfadhaiko wa Osman. Kwa hiyo linapaswa lipatikane kitu ambacho kilicholeta huo mfadhaiko. Kikishapatikana basi hicho kitu ndicho kitaondoa huo mfadhaiko. Ndivyo ilivyo Bwana Dhabi, huo ndio uhalisia. Ebu Simoni, unamaanisha kitu gani? Ninachomaanisha ni kwamba tumaini la Osmani lilikuwa kwa Jacklin. Aliweka moyo kwa Jacklin. Aliweka moyo na akili yake kwenye tukio la kumvisha pete. Ili apone ni lazima atimize ndoto. Ni lazima atimize lengo hilo. Akili yake haifanyi kazi sawa sawa. Analitaja jina la Jacklin tu. Kwa hivyo akipatikana Jacklin, hapo ndipo ambapo matatizo yote yatakapoisha. Maneno hayo aliyasema Dr. Simon. Aliposema hivyo, mama yake Osmani na yeye pale ni kama alipata mshtuko fulani hivi. Akasema, jamani Mungu wangu, sasa binti amhitaji Osmani, amemkataa mbele ya watu, unafikiria ni rahisi kukubali tena? Mama, nafikiri hakuna jambo zuri sana linaloweza kuja kirahisi. Na hilo nakwambia wewe pamoja na Mzee Dhabi mwenyewe. Wewe ni shahidi. Hata kwenye ubilionea wako Mzee Dhabi haukuja kirahisi. Ulihangaika. Cha kufanya hapa ni kwamba mtafuteni Jacklin, na kama Osman aliweza kuokoa maisha ya Jacklin kwa kumtolea figo, basi Jacklin aokoe maisha ya Osman kwa kukubali kufunga ndoa na Osman, alisema Dr. Simon. Kisha aliongeza akasema, kisaikolojia Osman anahitaji kuona alichokiwaza kinakuwa kweli. Tunaweza kumsaidia kupandikiza figo, lakini tukampoteza kwa mfadhaiko. Ni lazima tuwe ndege wawili kwa jiwe moja.
Na kwenye hili jambo sidhani kama hata pesa ambayo ulionayo inaweza kusaidia hilo jambo, tofauti na kumpata Jacklin. Dr. Simon, ni kweli nahisi yani kwenye hili jambo sidhani hata kama pesa nilionayo inaweza nisaidia. Nitajaribu kufanya hivyo. Nitajaribu kufanya hivyo dokta, lakini kwa upande wako hebu hakikisha unafanya kila linalowezekana zipatikane figo mbili au moja kwanza, alisema bilionea Dhabi pale. Kisha waliondoka hospitalini sababu hawakuruhusiwa kumwona Osman kwa wakati huo hadi kesho yake asubuhi ndipo ambapo angeruhusiwa. Usiku huu ulikuwa ni usiku wenye heka heka sana. Bilionea Dhabi alimpeleka mke wake nyumbani. Lakini kumpeleka nyumbani kwake, alimpeleka nyumbani kwa Osman. Kisha alitoka na mlinzi wake akaenda nyumbani kwetu. Alihitaji kuniona mimi tu. Alimkuta mama akiwa bado yupo macho. Ilikuwa ni mishale ya saa 7 usiku. Mama alipomwona bilionea Dhabi, alijua tu alikuja kwa ajili yangu mimi. Waliketi na kuanza kuzungumza. Swali la kwanza ambalo alilouliza bilionea Dhabi lilikuwa ni Jacklin yupo hapa nyumbani? Swali la kwanza kabisa alikuwa aliniulizia mimi kama nipo au la, na ni ukweli kwamba ndicho kitu ambacho kilichokuwa kimemleta. Alimuuliza mama, Jacklin yuko hapo nyumbani? Aliuliza kwa sauti ambayo iliyopoa sana. Mama alitikisa kichwa kuashiria kwamba mimi sikuwepo nyumbani. Tangu alipoondoka ule muda hajarudi tena, alijibu mama yangu na sauti ambayo iliyokuwa imejaa maumivu ndani yake. Ulijaribu kumpigia simu? Aliuliza bilionea Dhabi. Amezima simu yake. Ulikuwa unamhitaji? Vipi hali ya Osman lakini? Mama Jacklin, hali ya Osman ipo katika hatari sana. Alikuwa na tatizo la figo moja. Figo hilo, yani hilo hilo ambalo lililokuwa zima, alilolitoa kwa ajili ya kunusuru maisha ya binti yako Jacklin, ndilo lilikuwa ni zima, lililobaki lilikuwa halina uzima. Hivyo kwa wakati huu anakabiliwa na tatizo la figo na mfadhaiko ambao ameupata baada ya kilichotokea. Anahitajika binti yako kwa ajili ya kuokoa uhai wa Osman. Jacklin anatakiwa kulitoa hilo figo ampe Osman? Hapana, anatakiwa kuondoa mfadhaiko wa Osman, vinginevyo tunaweza kumpoteza. Jacklin anatakiwa kukubali kuolewa na Osman ili Osman aamke tena, alisema bilionea Dhabi. Mama alikuwa kinywa wazi, alibaki mdomo wazi kwa kitu ambacho alichokuwa amekisikia. Alishusha pumzi yake, hatimaye akavuta tena kwa mkupuo na kutoa pumzi kwa nguvu sana. Kwa nini maisha yananipa machaguo magumu hivi lakini? Jacklin, uko wapi mwanangu lakini? Mamangu pale alianza kuongea kwa kulia. Muda huo huo mimi nilikuwa nimemkumbatia Moses ambaye kwa wakati huo alikuwa ndiye mwanaume ambaye niliyempenda sana. Akili yangu ilikuwa ikimwaza sana mama yangu, sababu ndiye mzazi pekee ambaye aliyenizaa na kunilea tena kwa shida sana. Kwa jinsi ambavyo anavyonipenda, kwa vyovyote atakuwa analia usiku kucha. Nilimwamsha Moses nikamwambia nahisi mama yangu ananiita Moses.
Unahisi anakuita, kwani wewe ni jini au? Unaweza kuhisi jambo ambalo huna uhakika nalo? Jinsi ulivyoondoka pale, unafikiria kwamba watu wanakuchukuliaje? Bado wana hasira na wewe. Jacklin, hebu tulale bwana, alisema Moses. Basi mimi nilijilaza tu kitandani, lakini kiukweli moyo wangu ulikuwa kwa mama yangu. Sikujua kilichokuwa kinaendelea huko nje. Sikujua kuhusu hali ya Osman na jinsi ambavyo mimi nilikuwa nikitafutwa na familia ya bilionea Dhabi. Asubuhi mapema nilimuuliza Moses alikuwa anataka kuniambia nini kutakapopambazuka. Alikuwa na usingizi, hivyo mimi nilimwacha alale hadi atakapoamka. Mama na bilionea Dhabi walinitafuta kila kona bila mafanikio yoyote. Hakuna aliyekuwa anapajua mahali ambapo mimi na Moses tulikuwa tumepanga nyumba. Moses alipoamka tuliketi ili tuongee. Moses alinipa wazo la kuacha kazi kwa Osman kwa sababu pesa iliyokuwepo tunaweza tukaendelea kuitumia. Na ni kwa sababu kweli pesa ilikuwepo. Kisha aliniambia kuwa tuishi pamoja kama mke na mume, na tena ikiwezekana tufunge ndoa haraka, tena haraka sana, ili tumkate tumaini Osman. Wazo lake lilikuwa zuri, ila nilimwaza sana mama yangu. Alikuwa akinipenda sana na kwa vyovyote alikuwa akilia tu. Nilishusha pumzi nikamjibu Moses, najua unanipenda sana. Nakupenda sana Moses pia. Kufunga ndoa na kuishi na wewe ni jambo zuri na ndiyo ndoto yangu, ila nikimfikiria mama yangu huko alipo naishiwa nguvu. Naomba niwashe simu kwanza. Nilimwambia Moses. Moses alinisogezea simu yangu pale na mimi niliiwasha. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi. Na wakati huo sasa, angalau siku hiyo jua lilikuwa limechomoza, maana kilikuwa ni kipindi cha masika. Kwa hiyo mvua ndo zilikuwa ni muda mwingi zinanyesha tu. Jua lilikuwa likionekana kwa nadra sana kipindi hicho. Sasa siku hiyo kidogo afadhali jua lilikuwa limewaka. Sekunde chache za kuwasha simu ziliingia meseji nyingi sana. Yaani ziliingia meseji nyingi kweli kweli. Mpaka nikasema, he, jamani. Sasa baada ya message zile zilizoingia, papo hapo mama naye alinipigia simu. Moses alikuwa amekasirika sana. Nilipomtazama tu aliondoka pale chumbani. Nilisikiliza simu ya mama akiwa analia, akiniuliza kwamba nipo wapi. Tena alikuwa akiniuliza kwa kilugha chetu. Ilitosha kutambua kuwa mama yangu alikuwa katika hali ya huzuni sana. Nikamwambia mama nipo. Akaniambia uko wapi Jacklin? Kwa nini unanitesa mimi mama yako lakini? Kwa nini? Kwa nini unanitesa Jacklin? Mamangu aliniulizia pale wakati huo akiwa analia. Taratibu chozi lilikuwa likianza kunidondoka kwenye macho yangu. Sikupenda kabisa mamangu mimi ateseke. Nikamwambia mama, usilie sasa, mimi nipo salama tu, wala usijali. Nilimwambia mama yangu huku na mimi nikiwa ninalia. Jinsi ambavyo niliishi maisha na mama yangu ilikuwa ni rahisi sana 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 kuhisi maumivu yake ndani ya moyo wangu. Niliumia sana kujua mama alikuwa akilia. Sasa lakini Jacklin, huwezi hata kunionea huruma mimi mama yako. Nimehangaika tokea jana usiku. Simu yako ilikuwa haipatikani. Nimekutafuta kila kona Jacklin bila mafanikio yoyote. Sijala tokea jana Jacklin. Nilimkatisha mama ili asizidi kuongea maneno ambayo yangeongeza maumivu katika moyo wangu.
kwa sababu alikuwa anaongea huku analia. Mama alikuwa akilia kwa kwikwi. Najua mama, najua mama yangu, nilisema pale, kisha mimi nilikata simu. Nilijinamia huku moyo wangu ukizidi kuniuma. Mama yangu alikuwa ndiye mzazi pekee ambaye niliyebakizwa naye. Alinilea katika mazingira magumu sana ambayo yalinifanya nimpende sana mama yangu. Nilinyanyuka nikatafuta kibanio cha nywele kilipo. Mara alikuja Moses akiwa katika hali ya hasira. Unaondoka, si ndio? Ndio mpenzi, kwa ajili ya mama, ila nitarudi. Unaenda kuolewa na huyo mjinga eh? Hapana Moses. Mama yangu alikuwa akiongea kwa kilio. Nimeumia sana Moses. Naenda kuweka mambo sawa ili tufunge ndoa. Sawa, nenda, lakini kumbuka nina video zako Jacklin. Chochote utakachoamua kufanya na mimi nitafanya kwa upande wangu. Alisema maneno yale Moses. Nilijua ni video gani ambazo alizokuwa akizizungumzia. Ni zile ambazo alirekodi tukiwa tunafanya mapenzi. Na kuahidi Moses, siwezi fanya ujinga. Sio kwa sababu ya hizo video, bali ni kwa sababu nakupenda sana Moses. Nilisema kisha mimi nilimbusu shavuni, mimi nikaondoka zangu. Hali ya Osman ilizidi kuwa mbaya zaidi. Alikuwa akiendelea kutaja jina langu kila wakati. Alikuwa akichomwa sindano za usingizi ndipo anaacha kunitaja. Bilionea Dhabi aliitwa hospitalini. Na aliitwa hospitalini kwa sababu ni mhusika mkuu. Dr. Simon alimweleza kwa Bilionea Dhabi kuwa kuna hatari ya kumpoteza Osman kutokana na hali yake, kwa sababu kadiri anavyozidi kunitaja mimi ndivyo mfadhaiko ambavyo unavyoongezeka zaidi kwake. Sasa tufanye nini dokta? Tumehangaika kumtafuta Jacklin tokea jana usiku hadi sasa hakuna dalili za kupatikana kwake, alieleza mzee Dhabi. Cha msingi mjitahidi apatikane huyo msichana, muongee naye, ikiwezekana haraka iwezekanavyo aletwe, alisema Dr. Simon. Ubilionea wa mzee Dhabi haukuwa na kazi. Haukuwa na kazi kabisa ili kuokoa maisha ya mtoto wake Osman. Mimi niligeuka kuwa lulu. Mara simu ya bilionea Dhabi iliita. Aliyempigia alikuwa ni mama yangu. Alimpa taarifa kuwa nimerudi nyumbani. Ilikuwa ni taarifa muhimu sana kwake. Dokta, nimeelezwa kuwa Jacklin amerudi nyumbani kwao. Sasa cha msingi, ngoja niwahi huko kusudi nipate kumweleza hili jambo. Nina imani atatusaidia, alisema mzee Dhabi pale. Mara moja aliondoka hospitalini akaja nyumbani kwetu. Muda huo mimi nilikuwa nimekaa na mama, wakati huo mama akiwa ananiuliza kuhusu kilichotokea. Unaona bwana? Nikamwambia mama, mimi sikuwa na kosa lolote lile. Maana wewe ulijua uwepo wa tukio lile. Kwa nini usinishirikishe na mimi? Mlijua fika kwamba mimi siwezi kukubali, ndio maana mlifanya kwa siri. Sawa Jacklin, hilo limeshatokea. Lakini hali ya Osman tokea jana hadi hivi sasa nilipozungumza na baba yake bado ni mbaya mno. Ipo hatari akapoteza maisha yake. Osman anaumwa? Ndio. Baada ya tukio la jana alipelekwa hospitalini na kugunduliwa kuwa amepata mfadhaiko. Ila sasa kibaya zaidi ni kuwa alikuwa na matatizo ya figo moja. Alilolitoa kwa ajili yako ndilo lilikuwa zima, hivyo anapaswa kufanyiwa upasuaji, ila daktari ameshauri utoe Msaada katika hali ya Osman. Unamaanisha nini mama? Msaada gani? Mfadhaiko wa Osman unapaswa kuondolewa. Muondoaji wa mfadhaiko huo wa Osman ni wewe. Wewe hapo Jacklin binti yangu. Mimi nitaweza kuondoa vipi mama? Kukubali kuolewa na Osman. Nini? Ndiyo. Jacklin, unapaswa kukubali kuolewa na Osman ili apone na afanyiwe upasuaji wa kupandikiza figo. Na kama ukifanya hivyo utakuwa umeokoa maisha ya Osman. Mama alirudia kauli yake. Akili yangu ilihama na kumwaza Moses. Maneno aliyoyasema wakati anaondoka kwake, wakati mimi nikiwa naondoka kwake, niliyawaza sana. Nilimwaza sana Moses. Maneno aliyokuwa anayasema wakati naondoka kwake yalibaki akiwa yanazunguka kwenye akili yangu. Achilie mapenzi yangu kwake. Mama, naweza vipi kuolewa na Osman? Sio chaguo langu lile, wala sio aina ya mwanaume ambaye ninayemtaka katika maisha yangu mama. Mimi nina mtu wangu, siwezi mama. Nilisema kwa mama yangu huku nikiwa ninalia. Chozi lilikuwa likinivuja vibaya mno msikilizaji. Aliingia bilionea Dhabi pale. Alitukuta tukiwa katikati ya maongezi yetu mimi na mama. Mzee Dhabi aliponiona alitabasamu tu. Alikuwa ameongozana na mke wake ambaye ni mama mzazi wa Osman. Alinisogelea kisha aliniambia, Jacklin, hujakosea. Upo sahihi. Ni ngumu sana kuolewa na mwanaume ambaye hayupo ndani ya moyo wako. Upo sahihi kabisa kabisa. Upo sahihi sababu huwezi, ndio maana uliondoka jana usiku. Lakini Jacklin, hebu tazama macho ya mama yake Osmani. Ona lile chozi kwanza. Niligeuza sasa macho yangu pale kumtazama mama Osmani. Ni kweli alikuwa akivuja machozi. Analia kwa sababu ya Osmani. Na analia kwa sababu Osmani ni mtoto wake wa kipekee. Hana mtoto mwingine kama ulivyo wewe kwa mama yako. Lile chozi ndilo ambalo mama yako alikuwa akilia wakati alipopoteza tumaini la wewe kuishi. Unakumbuka kilichotokea? Mungu alimleta Osmani katika maisha yako. Alipambana hata kutoa figo lake ili upone wewe. Hakufanya kwa ajili ya mapenzi, bali kwa huruma yake kwa mama yako. Ulilala Jacklin, hukumuona mama yako alivyokuwa anahangaika hata kutaka kutoa figo lake ili akuwekee wewe. Hukumuona wewe. Biliona Dhabi alizungumza maneno mazito sana ambayo kwa kweli yalimfanya mama ajiinamie akiwa analia. Nakuomba sana Jacklin, okoa maisha ya mwanangu. Hatuna mtoto mwingine zaidi yake. Osmani ndiye maisha yetu. Kufa au kupona kwa Osmani kuna kutegemea wewe Jacklin. Aliyasema maneno hayo mzee Dhabi. Jamani, unajua niligeuka kuwa dhahabu ghafla. Niligeuka kuwa dhahabu ghafla. Nilijiuliza hii imetokeaje? Aliongea maneno ambayo yaliyokuwa yananiumiza moyo, kisha alienda kuketi kando ya mke wake. Maneno yake yalinifanya mimi nishindwe kuelekea kuketi pale sebleni. Nilishindwa kabisa kuendelea kukaa pale sebleni. Nilikimbilia chumbani kwangu. Na ni kweli Osmani alijitoa na kuhakikisha kwamba maisha yangu yanarudi. Tumaini la mama yangu linarudi. Leo yupo kitandani na mimi ndiye ambaye ninayepaswa kumwamsha. Msikilizaji, unajua roho yangu iliniuma sana kwa kweli.
Usilie Mama Jacklin. Binti yako ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Kama amekataa kumsaidia Osman, hakuna njia nyingine, tutaondoka. Na tukishaondoka naye kuelekea Dubai, tutajaribu huko. Ikishindikana basi haikuwa riziki yetu. Itakuwa haikuwa riziki yetu kuwa na Osman. Alisema baba yake Osman. Mama yake Osman naye wakati huo alikuwa akilia huku akiwa amejifunika na kitambaa akishindwa hata kusema chochote. Mama yangu alinyanyuka na kunifuata chumbani. Alinikuta nikiwa nimeshikilia simu yangu. Alisogea kisha aliketi kando yangu. Kwa upole sana mama yangu akaanza kuongea. Jacklin, Jacklin mwanangu, nilikuzaa na kukulea katika mazingira ya kujua ni nini maana ya utu na shida. Pengine ndio nguvu ambayo iliyomvuta Osman kuja kwenye maisha yako. Alikuja kama masia akaokoa maisha yako Jacklin. Leo amegeuka kikwazo. Amegeuka kikwazo cha furaha yako. Nikiwa kama mama yako na kueleza jinsi ambavyo ninavyojisikia Jacklin. Alisema maneno hayo mama yangu kisha alifikisha jicho lake moja ambalo lilikuwa likimwaga chozi. Moyo wangu umevunjika Jacklin. Furaha imenitoweka kama kizimikavyo kibatari wakati wa upepo mkali. Jacklin, mama yako nimeumia sana sana. Siku Othman akiondoka hapa duniani ndio itakuwa mwisho wako kusikia sauti yangu. Yule kijana alirudisha tumaini kwenye moyo wangu. Alinifanya nijisikie amani sana. Lakini leo umeiondoa yote. Mama yangu alisema, jamani. Mama yangu alipoongea hivyo nilitamani kumjibu na kumwambia kuwa mama, nitaolewa na Osman. Basi Moses atasambaza video zangu za faragha. Nilitaka nimwambie mama ikitokea tu mimi nikiolewa na Osman, tayari nitakuwa nimefungulia mlango kwa Moses kurusha video zangu za faragha. Sasa hadi mama anaondoka chumbani kwangu, mdomo wangu ulikuwa mzito sana kama samaki ambaye aliyekuwa amejaza maji mengi mdomoni. Niliangalia ujumbe ambao Moses aliutuma. Alikuwa akinikumbusha kuwa endapo nitamwacha atasambaza hizo video. Nilivujisha chozi machoni mwangu. Yalikuwa ni maumivu makali ambayo hata sikuwahi kuyahisi katika maisha yangu. Nilipaswa kuokoa maisha ya Osman kama ambavyo aliokoa yangu, ila ningefanya kitu gani? Kama video zitasambaa, naweza hata kujitoa uhai kukwepa aibu nzito, lakini je, mama yangu mzazi akiziona video hizo, naye atakuwa katika hali gani? Vipi familia ya Osman itajisikia vipi? Ndio maana nasema kilikuwa ni kipindi kizito sana na kigumu sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa niko kwenye kipindi cha kufanya maamuzi mazito sana. Mama aliporudi kule sebleni, hakuwakuta baba na mama yake Osman. Aliangusha kilio kama kuna mtu amefariki. Nilishtuka na niliumia sana. Nyumba ilikosa ile amani ambayo iliyokuwepo mwanzo. Ukimya ulitawala, hakuna aliyetoa neno lolote zaidi ya sauti za kufungwa na kufunguliwa kwa milango. Nilijitupa kitandani nikawaza sana nifanye jambo gani ili kumsaidia Osman bila kuchukua uamuzi ambao ungesababisha kusambaa kwa video hizo za faragha. Kadiri nilivyokuwa natulia kitandani pale, ndivyo picha ya tukio la kukataa kuvishwa pete na Osman ilivyokuwa yani jamani, ndivyo ambavyo lilivyokuwa linajirudia katika akili yangu. Nilikosa utulivu kama mtu ambaye aliyesumbuliwa na mizimu. Niliamka, bado mama alikuwa akiendelea kulia. Nikiwa kama mtoto, nilijivuta kwenda kumbembeleza. Nilimkuta akiwa amekaa chini, ameegemea sofa. Niliketi kwa adabu na utulivu mkubwa sana. Mama alihisi ujio wangu, alitulia kimya huku akihema sana. Nilishusha pumzi zangu, kisha nilisema, "Samahani mama, najua nimekuvunja moyo, ila sasa." Kabla hata sijamaliza nilichokuwa nataka kukisema, mama alinikatisha. "Ishia hapo hapo Jacklin, ishia hapo hapo. Wazazi ambao mtoto wao aliokoa uhai wako wameondoka kwa sababu umekataa kuokoa uhai wa mtoto wao. Nimeonekana mama mbaya sana, mama binafsi ambaye hajali kuhusu mtoto wa mwingine. Hao wazazi kuondoka hapa ndio tafsiri ambayo wameondoka nayo kuhusu mimi," alisema mama yangu. Akaendelea akasema, "Kama Osman atakufa basi jua ni kwa sababu yako. Hupaswi kusameheka katika hilo Jacklin." Mama yangu alimaliza kusema kisha alinyanyuka na kwenda zake chumbani kwake. Chozi lilinimwagika mimi Jacklin. Jamani, niliona kila kitu kipo dhidi yangu. Sikuwa na mtu wa kunisemea kabisa. Usiku ulipofika niliondoka nyumbani, nilienda kulala hotelini. Nilihitaji muda wa kuwa peke yangu ili niweze kutafakari mambo kwa umakini zaidi. Nilizima simu zangu ili nisipate usumbufu wowote ule. Hakuna aliyejua niko wapi. Si Moses wala mama yangu niliyemwambia. Nilitaka tu kutafakari ili nijue nafasi ambayo sijui nitumie lugha gani. Hali ya Osman haikuwa nzuri kabisa kule hospitalini. Alikuwa kila akizinduka anataja jina langu tu. Alikuwa anachomwa sindano za usingizi ili kumtuliza. Familia ya Bilionea Dhabi iliingia gizani. Tumaini lao juu yangu liliondoka kabisa. Wakiwa nyumbani kwao, mke wa Bilionea Dhabi alimwambia mume wake, "Twende kwa mara ya mwisho kuzungumza na Jacklin. Kama atakataa kwa kinywa chake basi hatutokuwa na namna nyingine bali kuondoka na Osman," alisema kwa sauti ya kimama ambayo ilikuwa imejaa maumivu, maumivu ya kumuona mtoto wake akiwa kitandani na hana tumaini lolote lile. Sasa hata kama tutafanya hivyo mama Osmani, binti hawezi badili msimamo wake. Hampendi Osmani na hilo lipo wazi sana, alijibu babake Osmani. Mara mlango uligongwa. "Ingia," alisema Bilionea Dhabi baada ya kumtambua kwamba aliyekuwa akigonga alikuwa ni mlinzi. "Ah, samahani baba na mama, kuna mgeni hapo nje anasema anahitaji kuonana na Osmani," alisema mlinzi huyo baada ya kuwa tayari ameingia ndani. Mzee Dhabi aliangalia saa yake na aliona ni mishale ya saa 4 usiku. Alimuuliza mlinzi, kwa kumtazama huyo mtu yupoje?
Ni mwanamke mweupe, alijibu mlinzi yule. Kisha alitabasamu tu baada ya alichotaka kukisema kuhisi hakina maana mbele ya mzee Dhabi na mke wake, lakini mzee Dhabi alimuelewa mlinzi akamrahisishia. Mzuri eh? Basi mlinzi alitoa tabasamu zito. Atakuwa nani huyo? Alisema bilionea Dhabi, kisha alitafakari. Nafikiri utamjua ukionana naye. Sasa utamjua vipi bila kumuona bwana? Okay, mlete, alidakia mzee pale, mzee Dhabi, na mara moja mlinzi aliondoka pale. Dakika moja baadaye alirudi akiwa ameambatana na mgeni huyo. Mzee Dhabi na mke wake walisimama kwa mshangao mkubwa sana baada ya kumuona mgeni huyo. Kisha mzee Dhabi alisema, mlinzi nenda. Mlinzi aliondoka zake pale. ZAHRA, ZAHRA, ZAHRA. Mzee Dhabi na mke wake walisema wote kwa pamoja pale baada ya kumuona ZAHRA mbele ya macho yao. Si unamkumbuka ZAHRA eh? ZAHRA, kama unajua umemsahau bwana, ni yule mwanamke ambaye aliyechota kiasi kikubwa cha pesa na kutimkia zake ughaibuni. Alikuwa ni mpenzi wa Osman ambaye aliuteka moyo wa Osman sana. Alikuwa ameuteka moyo wa Osman miezi kadhaa iliyopita, lakini aliondoka na kusema kuwa ana mwanaume mwingine, hivyo Osman asihangaike kumtafuta. Tukio hilo lilisababisha Osman kupata mshtuko na kukimbizwa hospitalini. ZAHRA alishtuka kuwaona wazazi wa Osman. Alitetemeka sana. Alitetemeka kwa hofu. Hebu keti. Keti hapa. Mzee Dhabi, wote waliketi. Kisha mzee Dhabi sasa na mke wake walitazamana. Ni wewe ZAHRA au tunaota ndoto za mchana? Ni mimi. Ni mimi kabisa. Kwamba ni wewe? Ndiyo. Sasa kwani jamani si mimi huyu hapa? Ni mimi. Naomba msamaha wenu kwa kila kilichotokea. Natamani kumwomba msamaha Osman na ndio sababu ya kuja hapa. Unataka kumwomba msamaha Osman? Ndiyo baba. Najuta kwa nilichomfanyia. Basi nifuate, alisema mzee Dhabi, na hatimaye walitoka ndani. Bilionea Dhabi na ZAHRA waliingia kwenye gari ya kifahari ya mzee Dhabi, kisha safari ilianza. ZAHRA hakujua kabisa alikuwa akipelekwa wapi. Alikuwa hajui. Baba, tunaenda wapi? Si umesema unataka kumwomba msamaha Osman? Ndiyo baba. Tunaenda alipo Osman. Hivyo tu, hamna kingine. Usiku huo sasa nilikuwa nimeamua jambo moja, kumsaidia Osman kwa sababu alinisaidia maisha yangu. Akili yangu iliniambia kuwa Osman alikuwa mtu mwenye huruma na mapenzi ya kweli kuliko Moses ambaye alianza kutishia kusambaza video zangu za faragha. Niliondoka hotelini nikaelekea nyumbani. Nilipochungulia ndani nilimwona mama akiwa amekaa kando ya mlango wa kuingilia ndani ya pale. Sasa nilijua tu kuwa alikuwa akitafuta jambo, japo alikuwa akinitafuta mimi. Japo alinichunia mimi tu, lakini nilikuwa najua ananitafuta mimi. Nilitabasamu sababu mama yangu alikuwa ni mama mwenye upendo wa dhati sana. Alikuwa na upendo wa hali ya juu sana juu yangu.
Nilifungua geti, nilitupa macho upande wa kushoto, nililiona lile gari ambalo alilokuwa ameninunulia Osman kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Moyo uliniuma sana kwa kweli. Nilisogea alipo mama, kisha nilimwambia mama nipeleke hospitalini alipo Osman. Kauli yangu ile ilimfanya mama anitazame mara mbili mbili. Ni kama alikuwa haamini hivi nilichokuwa nazungumza. Mama alinitazama sana mara mbili mbili. Nikamwambia mama, moyo wangu unaniambia tufanye haraka sana. Nilimwambia mama yangu wakati huo mimi nikiwa kwenye hali ya haraka. Lilikuwa ni jambo ambalo mama alikuwa akilisubiria sana. Haraka alikimbia ndani, akatoka na mtandio. Tulitoka tukachukua taksi, kisha safari ya kuelekea hospitalini alipo Osmani ilianza. Upande wa pili, baba Osmani na ZAHRA walikuwa wanaingia hospitalini. Walisogeza gari kwenye maegesho, kisha walielekea wodini ambako Osmani alipokuwepo. Baba Osmani anaumwa? Mbona umenileta hospitalini? Aliuliza ZAHRA. Ndio, Osmani ni mgonjwa sana. Ndio maana nimekuleta hapa ZAHRA, alijibu babake Osmani. Walishuka kisha walielekea ilipo wodi hiyo. Bahati nzuri walikutana na Dr. Simon ambaye alikuwa akitoka wodini humo. Alipomwona ZAHRA alishangaa sana. Alishangaa kiukweli, hakuamini kabisa macho yake. Najua una maswali mengi sana Simon, lakini hiyo ndiyo hali halisi, alielezea mzee Dhabi baada ya kuisoma sura ya Dr. Simon ilivyokuwa. Lakini mzee, Osmani hapaswi kushtushwa na jambo jingine. Mnaweza kumpoteza kabisa. Kwa nini aje leo? Kwa nini huyu aje leo? Maswali yako Simoni hayawezi kujibiwa kwa sasa. Nina imani na hiki hichi atakachokiona Osmani. Nina imani nacho. Na kuelewa unachozungumza, lakini sikushauri kabisa kwenda huko alipo sasa hivi. Nakushauri sana. Yaani nakushauri kwamba sikushauri kabisa kwenda huko mzee kwa sasa. Yupo macho. Angalau anajisikia vizuri. Mngesubiria kidogo, alisema Dr. Simoni pale. Mimi ni baba yake Osmani. Najua ni nini nafanya. Dr. Simoni, nisikilize. Mimi ndiyo baba yake Osmani na ninajua ni kitu gani ninachokifanya. Twende binti, alisema mzee Dhabi akiwa sasa muda ule amemshika mkono ZAHRA. Waliingia wodini bila kusikiliza kitu ambacho alichokuwa amekisema Dr. Simon. Kitendo cha kufungua mlango kilihamisha macho ya Osmani. Aligeuza na kuangalia aliposikia sauti ya mlango kufunguliwa. Alitoa macho yake. Alijaza hewa kwenye kifua chake baada ya kumuona ZAHRA, mwanamke ambaye alimfanya ayachukie mapenzi. Mwanamke ambaye alimtafuta sana ughaibuni bila mafanikio. ZAHRA! ZAHRA! Aliita Osmani akiwa anaendelea kumwangalia ZAHRA ambaye alikuwa akitembea taratibu kuelekea kilipo kitanda alicholala Osmani. Alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ni yeye. Baba, huyu ni ZAHRA? Osmani alimuuliza baba yake. Ndiyo Osmani, huyo ni ZAHRA, alijibu mzee Dhabi. Chozi lilimbubujika sana Osmani. Dr. Simoni alikuwa akiangalia kilichokuwa kinaendelea kwa kutumia mlango pale. Akawa yeye anaangalia tu. Sasa msikilizaji, ZAHRA alisogea na kumkumbatia Osmani akiwa analia. Osmani aliweka mikono yake kwenye mgongo wa ZAHRA. Muda huo mimi na mama tulikuwa tumeingia odini. Tulikuta hali hiyo. Sasa ilitubidi mimi na mama kusizi kwa dakika kadhaa hivi ili kuangalia kilichokuwa kikiendelea. Walipoachana, ZAHRA aligeuka nyuma. Alimtazama mzee Dhabi ambaye aliyekuwa akipepesa macho yake baada ya kuniona mimi. Macho yangu yaligongana na macho ya ZAHRA. Nilimtambua kuwa ndiye yule mwanamke ambaye aliyekuwa akiendesha moyo wa Osman, lakini nilijiuliza aliweza vipi kurudi tena katika maisha ya Osmani ilhali alishamtenda tendo zito sana. Kiukweli roho yangu iliniuma sababu alirudi wakati ambao nilikubali kumsaidia Osmani. Osmani alinitazama. Ukimya ulitawala huku kila mtu akiwa kwenye taharuki ya kilichokuwa kinaendelea pale. Baba, nimerudi, alisema ZAHRA. Wakati huo chozi lilikuwa linaanza kumlenga. Nimerudi baba. Baba, nimerudi, alisema tena ZAHRA akiwa analia. Jinsi nilivyomtazama niligundua kuwa alikuwa na jambo zito sana ambalo lililokuwa limemfika, ambalo lilimrudisha kwa Osmani. Nilihema sana wakati huo nikihisi maumivu makali sana kifuani mwangu. Niliondoka nikaenda nje ambako nilijikuta nikiwa nimekaa peke yangu usiku ule. Mama hakuwa na neno lolote la kuzungumza. Ilimbidi aangalie tu kilichokuwa kinaendelea pale. ZAHRA, ZAHRA, Osmani aliita. Mara moja ZAHRA alimgeukia Osmani. Ulikuwa wapi siku zote? Nimekutafuta kila kona ya dunia hii bila mafanikio yoyote. Ulikuwa wapi ZAHRA? Alisema Osmani. ZAHRA alidondosha chozi akasema, nisamehe Osmani. Najuta kwa ujinga wangu, najuta sana. Nimerudi kukufuta chozi lako Osmani, alisema ZAHRA, kisha alipiga magoti akiwa analia. Hata mama alidondosha chozi lake kwa kweli. Niambie nifanye nini Osmani ili uamini kuwa nimerudi kwa ajili yako. Nimekukosea sana Osmani, alisema ZAHRA akiwa anaendelea kulia. Bilionea Dhabi alimsogelea pale ZAHRA na kumnyanyua, kisha alimfuta chozi kwa kutumia mkono wake. Akamwambia, Osmani anaumwa sana. Osmani anaumwa sana. Hakuna tumaini la yeye kupona isipokuwa kupata figo na kumwondolea mfadhaiko, alisema mzee Dhabi kwa sauti yenye kunong'oneza masikio ya ZAHRA. Hii ilimshtua sana ZAHRA. Alimfuata Osmani alipokuwa amelala kisha akamwambia, naam msikilizaji, hiyo bwana ndiyo sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Ni simulizi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Pumzi ya Mwisho kutoka katika mikono ya Amza Stories. Na hapo ndio sehemu ya tatu inapokomea. Tukutane katika sehemu ya nne. Je, Osmani ndio anakwenda kupona au mambo yanazidi kuwa mabaya? Osmani atampokea kwa moyo mmoja ZAHRA au ndiyo mwisho wa maisha ya Osmani? Figo atapata au ndio mwisho? Habari gani kuhusu mwanadada Jacklin? Huku kwa Osmani ni nini kinaendelea?
Na upande wa Moses ni nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, tukutane katika sehemu ya 4. Hii ni Makala Simulizi. Na kama wewe bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, basi libonyeze hilo neno liko hapo chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho na simulizi zingine nyingi ambazo tutakazokuwekea hewani. Usiache pia kutoa comment yako hapo chini. Hiyo comment itasaidia sana katika swala zima la kuendelea kuwaeleza wana Makala Simulizi kwamba kuna kazi ambayo inayothaminiwa na wengine. Bwana, mimi nikutakia kila la heri, bye bye. Tukutane katika sehemu ya 4.